La sasa wanafanya vitu pasipo ukamilifu. Tukisisitiza juu ya umuhimu wa kuhudhuria kwenye vipindi katikati ya juma, mtu anafanya kama vile Gehazi, ni kama anamdanganya mchungaji kwamba leo Jumatano nitaonekana, Jumatano nyingine sitaonekana, Ijumaa nitaonekana, Ijumaa nyingine sitaonekana. Sasa ni kwa faida ya nani? Maandiko yanasema kila anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Unaona vile Gehazi alivyoweza kuvuna alichokipanda. Lakini kundi hili athari zake ni kuwa na tamaa ya mali na kujinufaisha kupitia karama au miujiza ya Mungu, kama ambavyo tumeona kwenye ule mstari wa 20 tunaona Gehazi akitaka kujinufaisha kupitia karama ya miujiza ya Mungu. Mungu ndiye ambaye amemponya. Karama ya matendo ya miujiza imetenda kazi, lakini sasa Gehazi anataka kujinufaisha kupitia karama hiyo. Na inapokuja swala la karama, maandiko yanasema mmepewa bure, toeni bure. Unajua iko hivi. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Na Biblia inasema msichoke kutenda mema kwa sababu mtavuna kwa wakati wake msipozimia roho. Unajua kila kazi ina malipo yake. Na maandiko yanasema mtendakazi anastahili posho lake. Mungu sio dhalimu, Mungu hawezi kukudhulumu kwa kile unachokifanya. Maandiko yanasema wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kipaji au karama yoyote ambayo mtu anakuwa nayo, karama haiuzwi, bali kuna malipo ambayo mtu anayapata sio ya moja kwa moja. Hapa shida ya Gehazi, yeye alikuwa anatumia karama, ni kama kuuza karama. Vigezo na masharti vinasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini unapotii neno la Mungu, Mungu ana namna yake ya wewe ya kukuhudumia wewe. Hautakiwi kuangalia karama, kutegemea kipawa chako. Na ndio shida ambayo imewafanya watumishi wengi kukengeuka. Wamefanya karama au vipaji au huduma kama ni mahali pa kupatia. Ndio maana Yesu anasema kuna wachungaji wengine ni wa mshahara, yani wameingia pale hawana wito. Wao wameingia pale kwa kusudi la kujipatia mali. Kwa hiyo ndiyo makosa ambayo yanafanywa na watu wengi ndani ya kanisa. Na nisikilize vizuri. Kama una karama yoyote, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize, nakupa njia na utaniambia. Usitegemee hiyo karama. Yusufu alipokuwa na wafungwa wenzake kule gerezani, alikuwa na kipaji cha kutafsiri ndoto. Kuna malipo aliyoyapokea kutoka kwake. Lakini Yusufu alimtafsiria tu ndoto, akamwambia tu, Bwana wewe najua utatoka kule, lakini nenda ukanisemee tu vizuri kule. Mimi kwa kweli huku nimefungwa, nimesingiziwa tu, sikufanya hata hilo kosa. Sikuzini na mke wa Potifa, amenisingizia tu. Yusufu akamwambia niachie kitu kidogo, huku gerezani mazingira ni magumu. Kwa sababu angefanya hivyo angekuwa anauza karama.
Lakini Yusufu alimtegemea Mungu. Na unaona baada ya miaka 2, kwa sababu Mungu ndiye aliyejua kile ambacho Yusufu alikifanya, akamlipa Yusufu. Na malipo ya Mungu sio ya kawaida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Malipo ya Mungu ni makubwa na ya kiwango cha juu, kwa sababu Yusufu alikuwa na uvumilivu, akamngojea Bwana. Haleluya. Haleluya. Akamngojea Bwana, na wakati ulipofika, wakati wa Mungu ulipofika, ndipo unaona Yusufu anatolewa kule gerezani kupitia yule yule ndugu ambaye alimtafsiria. Kulipokuwa na changamoto ya Farao kutafsiriwa ndoto yake, yule ndugu ambaye alitafsiriwa ndoto yake ndio akakumbuka kosa lake, akasema nakumbuka kosa nililolifanya. Kule gerezani kuna mtu anaweza kutafsiri ndoto. Ndipo Yusufu alipoenda kuchukuliwa. Na kuanzia hapo maisha yake hayakuwa vile alivyokuwa. Yusufu akawa waziri mkuu. Unajua watu tunaharakisha. Tunafanya haraka kama Gehazi. Lakini tungeelewa makusudi ya Mungu, tusingeweza kufanya hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini athari za kundi hili ni kujificha kwa kutegemea dini au dhehebu au huduma au karama kama ambavyo nimesema. Unaona yule ukisoma kwenye ile Yohana 4:20-24 unapata habari za mwanamke nini? Msamaria. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 4:4. Yohana 4:20-24. Anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa unaona huyu mwanamke Msamaria, ukisoma habari zake, alipokuwa anaambiwa habari na Yesu, habari za maji yaliyo hai, za kuondoa kiu ya tamaa mbaya ambayo alikuwa nayo, alijifichia kwenye dini. Anasema sisi huwa tunaabudu kwenye mlima ule, na ninyi huwa mnaabudu kule Yerusalemu, ninyi Wayahudi. Kwenye ile Mathayo 7:22 anasema wengi watakuja kuniambia, Bwana Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako na kutoa pepo. Kwa hiyo unaona kundi hili athari zake zinasababishwa kwa sababu wamejificha. Yaani wamejifichia kwenye dini. Unajua mwanzo Wakristo walikuwa wanaelewa kabisa kwamba kupiga ramli ni vibaya, na walikuwa hawaendi kupiga ramli, hata kuangalia zile nyota kwenye magazeti, kwa sababu ile pia ni ramli. Walikuwa hata hawawezi kusoma kuangalia hayo magazeti. Lakini sasa shetani amejifichia, ameinua watu humu humu ndani ya kanisa, Wakristo kama Gehazi.
Watumishi kama Gehazi. Hawa watumishi wanajifichia kwenye dini. Ndio maana Yesu akasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali, lakini mtawatambua kwa matendo yao, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Gehazi akatambulika kwa matendo yake. Wanachokifanya hamna tofauti na waganga wa kienyeji. Wanachokifanya hawana tofauti na wapiga ramli, kwa sababu wanasema wanawatolea unabii watu, na ule unabii wanaotoa hauna tofauti na waganga wa kienyeji. Na sio tu unabii, wanawatumainisha watu kwenye vitu, kama vile waganga wa kienyeji wanavyowatumainisha watu kwa irizi. Sema tu hawa irizi zao zinakuwa ni za kisasa zaidi, ili wasijulikane. Wameziboresha irizi zao, zinakuwa ni chumvi, vitambaa, mafuta, maji na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Na kama nilivyotangulia kusema, kundi hili ni kundi ambalo alizingatii vigezo na masharti. Na moja ya kigezo, miujiza yote inayotendwa na Mungu, Mungu anapokea utukufu. Lakini miujiza hii ambayo inafanywa na watumishi wa kundi hili wanaofanana na Gehazi, wao ndio wanaotukuzwa, wao ndio wanaoinuliwa, majina yao ndio yanayoinuliwa, huduma zao ndio zinazoinuliwa. Badala ya kuinuliwa, badala ya Mungu kuinuliwa, wao ndio wanaoinuliwa. Na Mungu alisaidie kundi la Elisha ambalo tutaendelea kujifunza wakati mwingine. Ufumbuzi wa matatizo haya ni kundi la Elisha tu, kama litajitambua na kusimama katika zamu, kama ilivyokuwa kwa Filipo. Maandiko yanasema kule Samaria, Filipo alipoenda mambo yalibadilika, na mambo yatabadilika kama kanisa litaelewa kitu gani kinachoendelea na lielewe kitu gani kinachotakiwa kufanyika. Na kanisa ni mimi na wewe. Katika siku hizi za mwisho, Mungu atainua watumishi wake wenye utumishi uliotukuka watakaoyafanya mapenzi ya Mungu, na kama ilivyokuwa kule Samaria, kazi za ibilisi zitaharibiwa. Haleluya! Mawakala wa shetani watasalimu amri, kama neno la Mungu linavyosema, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Mungu ametufundisha somo hili akiwa na makusudi. Leo tumeangalia sehemu hii ya kundi la giza ambalo tayari limeshafanya uharibifu na linaendelea kufanya uharibifu.
Katika kanisa la Mungu lililonunuliwa kwa damu ya thamani, kama ambavyo tumejifunza athari au madhara yanayosababishwa na kundi hili. Kuna watu wengi ulimwenguni ambao wameathirika, ambao wameathiriwa na watu hawa na kuachwa wakiwa hoi, wameachwa wakiwa njia panda na hawajui la kufanya. Tunachoweza kufanya sisi kama kanisa siku ya leo ni kumwomba Mungu ainue watu kama Filipo, ainue watu kama Filipo. Mwombe Mungu ainue watu kama Filipo. Ni watu kama Filipo pekee wanaohitajika, wenye utumishi uliotukuka, ambao wakiingia mahali wataleta mabadiliko chanya, kama ilivyotokea kule Samaria. Filipo alipoingia mambo yalibadilika. Tunahitaji mambo yaweze kubadilika katika kanisa, ndani ya kanisa. Tunahitaji mambo yaweze kubadilika katika miji tunayoishi. Tunahitaji mambo yaweze kubadilika katika nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji mambo yaweze kubadilika Afrika Mashariki na Kati. Tunahitaji mambo yabadilike katika bara zima la Afrika. Tunahitaji mambo yabadilike Mashariki ya Kati. Tunahitaji mambo yabadilike kule Ulaya. Tunahitaji mambo yabadilike nchi za Magharibi na nchi zote zinazohitaji mabadiliko. Tuombe mabadiliko ya kutoka katika hali mbaya, ya kutoka katika vifungo vya giza, na watu waweze kufunguliwa. Mungu ainue watu hata kwenye zile nchi ambazo zinakataa na kupinga Ukristo. Twende mbele za Mungu na kumsihi Mungu aweze kuinua watu wa jinsi hiyo na makusudi yake yaweze kutimizwa, watu wenye sifa kama Nabii Elisha, kama Yusufu, kama Musa, kama Eliya. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, unatujua vema Bwana, unajua hali ya kanisa lako, unajua hali ya watu wako, jinsi ambavyo wameweza kunyanyaswa na kundi baya la watumishi wa uongo ambao Yesu Kristo ulishasema mifano yao, ukasema wao ni wachungaji wa mshahara, na hata kondoo wanapodhulumiwa wao hawaoni uchungu. Siku ya leo kuna watu wengi ambao ni waathirika, wameathiriwa, wameumizwa, wameteswa, wamejeruhiwa, wamedhulumiwa mali zao na wametelekezwa wakiwa hoi na mahututi, na hakuna mtu wa kuwahurumia. Lakini Yesu Kristo, wewe ambaye ni Msamaria mwema, wewe mwenye huruma, ninajua unawahurumia, na kwa sababu unawahurumia unafanya kitu kwa ajili yao kama ulivyofanya wakati ule.
Tunakusihi fanya kitu sasa Bwana Yesu. Fanya kitu kwa ajili ya watu wako wanaoteseka. Ukainue watumishi wenye sifa kama ulivyomwinua Filipo akaingia katika ule mji wa Samaria, mji wa mapepo, mji uliokuwa unaamini nguvu za giza na kufikiri kwamba ni wewe, ni nguvu zako Mungu. Wewe Mungu una uwezo, una uwezo wa kufanya jambo. Kama ulimwinua Filipo wakati ule, una uwezo wa kuwainua watumishi wengine kama Filipo wakati huu, watakao kuwa na upako wa kuwafungua watu wenye uhitaji, upako wa kuwafungua hata wachawi ambao wamewadanganya watu, upako wa kuwafungua hata watumishi wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, kwa sababu tunaona hata yule Simoni mchawi alipokutana na Filipo, maandiko yanasema na yeye pia aliweza kuamini na akabatizwa na akatamani Roho Mtakatifu. Alipoona watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu, na yeye akatamani. Mungu mwema, unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu, Mungu wetu. Unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tunayoyawaza au kuyaomba, kwa sababu wewe ni Mungu wa matendo makuu. Tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza kuanzia mahali hapa, Bwana wa majeshi. Kuanzia mahali hapa tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko. Abo sinta labo siki liba basika oh siliba ba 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 oh siliba ba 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 liba bakuria labo sinta labo sonto lobo liba ba oh siliba ba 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 ba. Indi liba labo sinta labo sonto lobo liba ba indi liba labo sonto lobo liba ba. Inua watumishi Bwana wa majeshi, watumishi ambao wako tayari kukataa mambo yanayozuia kuwa na utumishi uliotukuka. Uinua watumishi ambao wana uamuzi, uamuzi wa dhati, uamuzi ambao uko tayari kulipa gharama, kwa sababu katika utumishi huu kuna kulipa gharama. Wote waliokutumikia na Mungu katenda miujiza ya ajabu kupitia wao, walilipa gharama. Tunapoangalia miujiza iliyotendwa na Eliya, tunaona Eliya alilipa gharama. Tunapoangalia miujiza iliyotendwa na Elisha, tunaona Elisha alilipa gharama. Tunaona miujiza ambayo Yusufu aliweza kuitenda ni kwa sababu alilipa gharama. Miujiza ambayo ilifanyika kupitia mikono ya Musa ni kwa sababu Musa alilipa gharama. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, tusaidie kuelewa ya kwamba kuna wakati wa kulipa gharama. Wasaidie watumishi wako kuwa na uvumilivu, waelewe kwamba kuna wakati wa kulipa gharama na kuna wakati wa kuvuna kile ambacho walikipanda. Tusaidie Bwana. Tunakikataa na kuipinga roho ya Gehazi. Ile roho ya Gehazi tunaikataa na kuipinga ndani ya kanisa ikapate kushindwa. Tunasimama kinyume na roho ya uasi, roho ya kinyume, roho ya Gehazi, roho ya kinyume na watumishi wa Mungu, roho ya kinyume na neno la Mungu, roho ya kinyume na Roho Mtakatifu, tunaiharibu katika jina la Yesu. Os liba bakuria labo sita labo sonto lobo liba labo indi liba labo sinta labo sinta labo sonto lobo liba labo liba. Umesema unalituma neno lako na kuleta uponyaji na kuwaponya watu wako. Umesema neno lako halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Ninaomba katika jina la Yesu, neno hili sasa likalete uponyaji kwa watu wako, likalete uponyaji, likalete uzima.
Wewe umesema wazi kwenye Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba aliyekutangulia Ibilisi ndiye aliyeleta uharibifu, ndiye aliyeleta uharibifu huu. Lakini wewe kutokana na huo uharibifu umekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Achilia uzima sasa. Achilia uponyaji. Achilia uweza na mamlaka yako. Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko. Ule uamsho uliotokea Samaria tunauhitaji siku ya leo. Tunauhitaji uamsho huo. Tunauhitaji uamsho huo. Tunahitaji kuona wachawi kama ilivyokuwa kwa Simon wakipiga magoti mbele zako, wakisarenda mbele zako, wakikukiri wewe ya kwamba ni Bwana. Tunahitaji kuona ngome ambazo zimewazuia watu kuokoka, ambazo zimewazuia watu kuamini. Tunaomba na tunahitaji kuona Mungu hizo ngome zikianguka. Os libabakuria labosia sinta labosiki kilibabakusi libabakuria labosi. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, Yoyote anataka kuokoka anaweza kuja hapa mbele, tutaomba kwa ajili yake. Hatupasi kuwa kwenye hili kundi baya la Gehazi, hatupasi kushindwa na roho ya Gehazi, bali tunahitaji kuwa kwenye kundi jingine lile la Elisha. Wakati mwingine Mungu akitupa neema, tutaangalia matokeo ya kundi la Elisha au athari zinazotokea kwenye kundi la Elisha, athari chanya zinazotokea kwenye kundi la Elisha. Basi nitawatamkia maneno haya ya baraka tunapokwenda kuahirisha ibada ya leo. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kwa kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Ila za shetani, hatimaye mzidi.